Hawa ni kuku wa mapambo aina ya silki kama unavyowaona hapa anagonga menyu. Hawa ndio silki hao. Kuku wana manyoya kama ya sungura, wana nyama nyeusi. Kingine usichokijua kuhusu silki, wana vidole vingi kuliko kuku wengine. Alafu ni kuku ambao wanapenda kujitenga sana. Wanapenda kukaa peke yao peke yao. Hao ndio silki hao. Tofauti na kuku wengine kama Brahma. Ni kuku ambao wanafuga mazingira ya kawaida kabisa. Kwa hivyo silki, Brahma, na tuko tunaandaa stock ya kuchi. Kwa hapa kwetu utapata kwa sasa hivi vifaranga wa silki na wa Brahma wote kwa sasa hivi wanapatikana. Ila pia tuko tunaandaa stock ya kuchi. Kwa hiyo andaa hela yako kwa wewe unahitaji kuchi, ila kwa wale ambao wanahitaji Brahma na silki kwa sasa hivi wanapatikana kabisa. Mazingira ambayo sisi tunafugia ni ya kawaida. Kama hivyo yao wanashinda hapo kwenye migomba wanakula kula majani. Hapo wameinamia menyu. Wanakula menyu hapa. Sisi tunawapa chakula cha kiwandani kwa sababu kwanza ni wachache, hawaniumizi hata. Alafu pili wanazalisha pesa nyingi. Ndio maana mimi nawapa chakula cha kiwandani, hakiniumizi. Unaona? Kula menyu safi. Na hapa kuna Brahma. Huyo ni kuku wa kienyeji huyo, unamuona huyo? Huyo hapa ni kuku wa kienyeji. Tumeweka kama sample. Huyu hapa pia ni kuku wa kienyeji. Huyu ni kuchi huyu. Hao wengine hapa ni Brahma. Huyu ni jogoo ambaye ndio yuko anakua huyu. Huyu jogoo mkubwa. Kwa hivyo ni mazingira ambayo wanakuja wameshinda shinda mchana leo hivi sehemu kama hii unaona. Ni migomba na miwa kama shamba fulani hivi. Hapa wanajigongea menyu. Kwa hivyo ni mazingira ya kawaida ambayo kila mtu anaweza akayamudu. Kwa tunatoa elimu kwa watu ambao wana mtaji mdogo na mtaji mkubwa. Kwa wewe mwenye mtaji mdogo pia ni mazingira ambayo unaweza kufanyaje? Unaweza ukawa nayo au unaweza ukayamudu. Ni mazingira ya kawaida kabisa. Kwa kila mtu, kila mfugaji ambaye anatamani kuanza ni rahisi. Kikubwa tu ni nia ya kuanza. Ukishakuwa nayo mambo yote ni rahisi, unafanya mambo kama haya.